Habari gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na kama mara kwa kwanza kabisa nikukumbushe usubscribe maneno mekundu yaliokuwa chini ya video, utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea katika YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, ni kwamba kwa taarifa ambazo zipo zikimhusisha mchezaji wa Young Africans, namzungumzia Clement Mzize ambaye amekuwa ni mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao ni tishio hivi sasa katika ukanda wetu. Kwa hiyo Clement Mzize ni mchezaji ambaye amekuwa ni chaguo kwa baadhi ya timu nyingi barani Afrika, na moja ya vilabu ambavyo amekuwa akihusishwa ni pamoja na klabu ya WYDAD CASABLANCA ya nchini Morocco ambayo imeonyeshwa kuvutiwa na striker huyo ambaye ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo Clement Mzize ni kwamba kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba WYDAD CASABLANCA zimekuwa zikimhitaji sana na zimehitaji kumsaini mchezaji huyo na kuhitaji Young Africans kuvunja mkataba na mchezaji huyo kwa gharama yoyote ile ili waweze kumchukua mchezaji huyo. Kwa hiyo taarifa ambazo tunazo ni kwamba WYDAD CASABLANCA kwamba wako tayari kulipia gharama zote ambazo Clement Mzize atakapohitajika kuvunja mkataba na Young Africans, kwa sababu tayari ana mkataba na Young Africans. Kwa hiyo itamlazimu avunje mkataba, na kama tunavyojua pande mbili zinapokuwa zipo kwenye mkataba, pande moja inavyohitaji kuvunja mkataba kwa ajili ya kuangalia mambo mengine au kwa faida zake binafsi, basi hiyo pande ambayo itahitajika kuvunja mkataba itahitajika kulipia gharama zote za mkataba ambazo tayari zilikuwa zimeshakubaliana. Kwa hiyo kwa Clement Mzize, WYDAD CASABLANCA wako tayari kwa ajili ya kulipia gharama zote zile ambazo zitatokea endapo kutakuwa na kipingamizi chochote kinachohusisha kuvunja mkataba baina yake, nazungumzia baina ya Clement Mzize pamoja na Young Africans. Na pia kwa taarifa ambazo za kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba Young Africans hawako tayari kumwachia mchezaji wao huyo muhimu, namzungumzia Clement Mzize, kwa sababu bado wanahitaji kumtumia hususani katika michuano ambayo itaanza hivi karibuni. Kwa hiyo Young Africans na wenyewe wameona umuhimu wa Clement Mzize kwamba bado ataendelea kuitumikia Young Africans kwa namna moja au nyingine, kwa sababu endapo akivunja mkataba na Young Africans, yani Young Africans endapo akimwachia, basi huenda ikachukua muda kupata striker ambaye mwenye uwezo kama Clement Mzize kwa ajili ya kuziba ile nafasi yake. Kwa hiyo Young Africans kwa hivi sasa hawako tayari kuachia kumwachia mchezaji huyo, ila huenda kutokana na pande zote mbili kwa upande wa maslahi, huenda Young Africans watamwachia mchezaji huyo kuelekea huko Morocco kwa ajili ya kwenda kutumikia katika klabu ya WYDAD CASABLANCA. Kwa hiyo ngoja tusubirie kwamba Young Africans watafikia mwafaka gani kuhusiana na mchezaji wao, namzungumzia Clement Mzize. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe, endelea kuwa karibu na sisi ili tukuletee update kamili.